Ngazi ya saba, looking for solutions, kutafuta suluhu. Umekutana na changamoto, look for a solution. There is a solution. Either hiyo solution ipo kwenye kitabu, hiyo solution ipo kwenye internet, au hiyo solution ipo kwa watu. Tafuta ili uweze kusolve hilo tatizo. Najua hata sisi tunakutana na changamoto, naona hii hapa sitoboi, lakini nakwambia kuna sehemu ukigusa unatoboa. TD Jakes alisema kwamba kama kuna kitu ambacho mwanadamu hawezi kukifanya na pesa haiwezi kukifanya, hicho ndo mwachie Mungu. Lakini kama hicho kitu mwanadamu anaweza akakifanya au pesa inaweza ikakifanya, tafuta namna ya kukifanya. Kwa hiyo Mungu awe last resort, kwa sababu ametupa uwezo huu wa kufikiri, wa kuchanganua mambo, changamoto zote tunaweza tukazitatua. Sasa ikifika level kwamba sasa this is the end, sioni majibu yoyote, na unaona kabisa sioni majibu, umewauliza watu wajanja, umewauliza wale ambao wako experienced kwenye eneo la kazi, wote hawana majibu. Umetafuta kwenye internet hakuna majibu, umesoma vitabu hakuna majibu. Then sasa hapo ndo tunapiga magoti, naambia Mwenyezi Mungu, sasa hapo sasa akili yako ndo ianzie hapa. So we have to look for solutions. Lakini ngazi ya mwisho, ngazi ya nane is making things happen, kusababisha. Kama kwa namna moja au nyingine, inawezekana kazini huna hii tabia, lakini kwenye maisha yako una hii tabia ya kusema nitaanza kesho, procrastination, eh? Nitafanya kesho, subiri jua likizama nitafanya, subiri sijui rais wa kike akitoka madarakani nitafanya. My friend, hiyo ni mbaya sana. We have to make things happen. Ukisema naenda kufanya hiki, do it. Lengo langu ni kufanya hivi, do it. Kwa sababu gani? Hatuna mkataba na Mungu. Hakuna mtu hapa ambaye anajua kwamba atakufa lini. Anyone can die anytime. So tunasubiri nini? If you want to send a text message kumwambia mtu nisamee, mwambie nisamee. You have nothing to lose. Kama ni kutengeneza kazi fulani kuimaliza, imalize. But this business of kusema subiri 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 subiri, hata kwenye maisha yetu na malengo yanasema ngoja nikifikisha miaka kadhaa, ngoja hiki kikimalizika, ngoja huu mwaka mwezi wa 6 hivi ndo nitaanza. Unakuwa kwenye get set mode kila wakati, subirini subirini subiri. Na nakutana na vijana wengi sana, unamwambia ile wazo uliniambia, huu ni mwaka wa 3. Akamwambia unajua bado kuna mazingira fulani nayatafuta, favorable environment. Perfect? Hakuna perfect environment. Hakuna perfect environment. Mimi nimejifunza hicho kitu. Si mnaona hapa na record na hii simu eh? Lakini mtaona nitapandisha hizo content YouTube, Instagram, and then kuna mtu mwingine atakwambia unajua pale kuna mwanga umepungua kidogo, yani pale ungeweka lighting, unaona? Usisubiri perfect environment. Kuna watu hawatengenezi content kwa sababu hawana kamera. Hiyo ipo. Anambia mimi nasubiri ninunue Mac D, 5D, 5 sijui nini, au ninunue Nikon, au niweke nani ile red, ninunue ile red ndo nianze kushoot. Mpaka uipate hiyo mwenzangu. Kuna mjinga fulani ambaye yeye hajasoma, yeye anaendelea katika njia yake huku ndo anagundua kuna makosa haya, anarekebisha anarekebisha. By the time wewe unaanza, yule anakuzidi experience kubwa sana. Wewe unakuja na vifaa, unapata vifaa vizuri and then huna experience. Yeye amekuzidi experience. Kwa hiyo experience is got by doing. Na ndio maana mimi wafanyakazi wengi nawaambiaga, ukipewa kazi nyingi, mshukuru Mungu. Yaani ukirundikiwa kazi, mshukuru Mungu. Kwa sababu gani? They are giving you experience. Mimi wakati nafanya kazi nilipewa nafasi nyingi. Wakati wa kuacha ajira nilikuwa nasimamia vitengo vinne. Nilikuwa assistant academic, mimi ni mwalimu by profession. Nilikuwa assistant academic, nilikuwa disciplinary master, nilikuwa head of ICT, head of English department, nafundisha darasa la 7, nafundisha darasa la 4, English, ICT, masomo kama matatu. Nilivyoacha ajira, waliajiri watu hawa wanne.
Replace nafasi ya mtu mmoja. Sasa ningetaka kurudi, ningerudi kwa sababu alinibembeleza tukuongeze mshahara. Nikamwambia shida sio mshahara. Shida ni kwamba mimi nataka kufanya vitu vyangu, ndio mwisho wa ajira. Lakini ningetaka kuongezewa mshahara, wangenipa hata mara mbili ya ule mshahara. Kwa sababu gani? I had a lot of experience kwa kufanya kazi nyingi. So ukipewa kazi nyingi, pokea. Shukuru Mungu kwa sababu they are giving you experience. Ukienda sehemu nyingine ambayo kazi ni ndogo, wewe unateleza tu. Unabonyeza tu. Unasema, ah, huyu jamaa vipi? Kumbe ulikotoka huko ulikuwa unabeba mizigo mikubwa. That is why athletes wakati wana train, kama ana train, tuseme Usain Bolt anaenda kukimbia 100 meters, wakati wa training hafanyi 100 meters, anafanya 200 meters. Kama anaenda kufanya mapambano au pambano la dakika 30, training sio ya dakika 30, inakuwa mara mbili au mara tatu. Tunamwona Ronaldo, Cristiano Ronaldo, wengi tunaangalia mpira. Kwa nini yule jamaa ana uwezo wa kupiga mpira mpaka unakuwa na nguvu? Training anayoifanya. So ukiwa umepewa kazi, yani pokea, kwa sababu zinakupa ile misuli ya kuwa effective na kuwa experienced. Lakini kingine ambacho nitakigusia ni kwenye upande wa respect. Upande wa respect, tukikutana kazini, kila mmoja anakuwa na ujuzi wake, anakuwa anatoka kwenye background yake. Kuna gender tofauti, wa kike na wa kiume. Kuna mtu amesoma kuliko wewe, kuna mwingine ana experience kuliko wewe. Respect naamini ni kila kitu. Sasa wakati mwingine respect na fear vinaweza vikachanganywa, uoga. So unakuta mwingine anawafanya wengine wamuogope, especially heads of departments. Anafikiri kwamba kwa kuwafanya waogope ndo watamheshimu. No. Kwa hiyo it's better ku respect wengine ili na wewe wakurespect kuliko kukuogopa. So kama wewe una mtu ambaye yuko chini yako, kumkandamiza haimaanishi kwamba atakuheshimu, atakuogopa. Kwa hiyo hata hapa mazingira, supervisors na top management wawe makini sana kwenye hili. Kuliko kutengeneza fear, tengeneza respect. Kwamba mtu hata kama haupo atafanya kazi, lakini ukiona kwamba David anakuja, ndio mtu anakaa kwenye laptop pale. Hiyo sasa ni fear hiyo. Maana yake nisipokuwepo hamwezi kufanya kazi. So to respect mazingira, to respect kanuni na taratibu zilizowekwa, kama ni kuja saa fulani, to respect hicho. And hiyo ni kama training ground. Kwa sababu gani? Na wewe utaanzisha biashara yako. Sidhani kama utakaa hapa milele na milele. Ipo siku utaanzisha biashara yako, na wewe utaona the same thing ambacho unakifanya. Kuna bwana mmoja alikuwa anasema ukiwa kazini na unaharibu karatasi hovyo hovyo, ukianzisha biashara yako, wafanyakazi wako nao watakuwa wanaharibu karatasi hivyo hivyo. Unaingia kazini hujali umeme unawaka kote kote kule, yani hujali hata kuzima switch hujali, na wewe watakufanyia hivyo hivyo utakapoanzisha kitu, na nyumbani kwako watoto wako watakufanyia hivyo hivyo. What goes around comes around. Malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo na wewe utakipata cha moto hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa, ukiwa hapa, ichukulie kwamba this is my place, this is my company. Kwa hiyo nimeona kule chooni taa zinawaka, no need of that, zima. Kwa sababu hiyo unit moja hiyo itasaidia kuongeza kwenye mapato, na inawezekana mshahara ukaongezeka au incentive nyingine ikaongezeka. Lakini gharama zikiwa kubwa au nani zikiwa kubwa, hasara zikiwa kubwa, maana yake kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuvipata. Lakini cha msingi kingine ambacho nilitamani pia nikigusie ni kwenye upande wa pesa, financial education, especially personal finance. Wakati tuko kwenye ajira tunapata pesa, tunapata salary. Tujue kwamba salary au mshahara ni kama mbegu.
Na hii nawaambia with experience, hakuna mtu ambaye amewahi kufanikiwa kufanya maendeleo makubwa kupitia mshahara. Mshahara ni mbegu. Yaani hiyo nawaambia with experience. Utapata mafanikio makubwa utakapochukua ule mshahara na ukauzalisha. Lakini ukiuchukua kama ulivyo ukaumaliza wote, my friend, kila siku hautokutana. Wangapi mishahara inakutana? Tuwe wa kweli. Si tumefunga eh? Tuwe kwenye Kwaresma eh? Wangapi mishahara haikutani? Tuwe wa kweli. Hata mimi ilikuwa haikutanagi. Inakutana eh? Haikutani.
Hatujafunga ila haikutani.
Unaona? Shida sio mshahara. Shida ni wewe. Shida ni wewe, ni kwamba unaweza ukajikuta kwamba kuna mtu ambaye anapata nusu ya kile unachokipata wewe na ana maendeleo makubwa kuliko wewe, na ana savings, na ameweka sijui ya akiba, amefanya uwekezaji, ukashangaa, na anapata nusu ya wewe unachokipata. Sasa kwenye personal finance kuna maeneo matano ambayo tunatakiwa tuyazingatie, kwa sababu wewe ukiweza kuweka personal finance zako vizuri, kwanza utapata ile sense of fulfillment kwamba nina kiasi fulani sehemu fulani. Kwa hiyo hautokuwa na mentality ya upungufu wa finance. Utakuja kazini ukiwa una mentality ya kufanya kazi na kuwa productive. Eneo la kwanza ni eneo la kutafuta. Kwa hiyo wewe kama una chanzo kimoja, ongeza na chanzo kingine ili uweze kupata kipato kizuri. Hata kama hicho chanzo kingine kinaingiza shilingi 500 tu, it's better. It's better kuliko nothing. Kwa sababu wakati mwingine tunataka tupate biashara ambazo zinaingiza mamilioni. You cannot get there mwanzoni. So mimi nakumbuka wakati nimeajiriwa, kuna biashara tatu ambazo nilikuwa nazifanya na wengi walikuwa wanazidharau, lakini zilinisaidia especially ule mwaka wa mwisho wakati nataka kuacha kazi. Mmewahi kuona watu ambao wananoa visu, wanapita kwenye baiskeli, alafu wanakuwa wamefunga jiwe kwa nyuma. Kwa hiyo akisimama anaendesha baiskeli kwa kurudi kinyume nyuma, alafu ile jiwe linazunguka, alafu ananoa visu. Nilikuwa na baiskeli zangu nawapa vijana wanaenda mtaani huko kutengeneza ile baiskeli. Baiskeli unaweza ukaipata ya mtumba kwenye 80,000 mpaka 100,000. Ile jiwe ni 40,000. Kuchomelea kila kitu, nikimaliza kila kitu kama 200,000. Huo ndo mtaji. Kwa hiyo nikipata mshahara wangu 700,000, nilikuwa nachukua 200,000 natengeneza baiskeli. Namtafuta kijana nampa, namwambia mimi naomba uniletee shilingi 3,000 kila siku. Na walikuwa wanatengeneza zaidi ya 20,000. Mimi naomba niletee shilingi 3,000 tu. So piga mahesabu, 3,000 kwa siku moja, kwa siku 10 ni shilingi ngapi? 30,000. Kwa siku 30 90,000. Maana yake kwenye mshahara wangu wa 700,000 imeongezeka 90. Nikiwa na hizo baiskeli tatu imeongezeka 200,000 na ngapi kwenye mshahara wangu. Lakini ni kibiashara ambacho msomi akiambiwa anasema biashara gani hiyo? Biashara ya pili ya movie. Si tunaangalia movie eh? Tunaenda tunakodi movie 500 wanakuwekea buku, wanakuwekea. Kununua kompyuta desktop tu 340,000, 400,000 full, unamwekea na subwoofer pale na yeye unamwekea dao. Kwa hiyo tafuta namna nyingine ambayo unaweza ukaingiza kipato. Kwa hiyo kwenye eneo la kwanza ni eneo la kutafuta au la kupata kipato. Eneo la pili ni akiba. Kuna maeneo ambayo nimewahi kufanya kazi walikuwa wanatulazimisha kuweka akiba, tena wanaikata kwenye mshahara kwa sababu walikuwa wameshajua hii formula. Nikishapata hela ni ngumu sana mimi kuitoa, lakini tunatakiwa kwamba nikishapata hela natenga asilimia kadhaa kwa ajili ya akiba. Sasa mtu anasema mbona mshahara mdogo? Ni huo huo mdogo, umepata shilingi 10,000, kama unataka kutenga asilimia 10, chukua shilingi 1,000 iweke kama akiba.
Sasa tafuta sehemu ya kuiweka. Kuiweka kwenye akaunti ya benki, ujue makato yake. Kuiweka sijui kwenye fixed deposit, ujue. Tafuta sehemu tofauti tofauti ambayo unaweza ukaiweka ili isiweze kulika. Tukiulizana hapa, tuwe wa kweli. Hili swali naliulizaga watu. Leo hii sasa hivi ndege ikitua hapo chini hapo, malaika akashuka akasema kwamba ukilipa shilingi 300,000 tu dhambi zako zote zinasamehewa, unaenda direct kwa Mwenyezi Mungu kwa sagodi. Lakini tumekupa dakika 5 tu, wangapi tutaenda? Maana yake hapo unavuta tu akiba kwenye NMB, kwenye CRDB, unaitoa tu kwenye sim banking, unamlipa malaika, dhambi zote zinafanyaje? Na safari inaanza. Tutaenda kweli au tutaanza kukopa? Umewahi kusikia ule wimbo, jamaa aliimba wimbo anasema, "Sagodi naomba unikopeshe, nikifika mbinguni sitakulipa"?
Nimeusikia.
Au tutaanza hayo mambo? Ah, Karo nikopeshe, tukifika kule nitakulipa. Unaona? Akiba. Akiba inakusaidia kwamba hata ukitembea ukamwaga karanga za watu, unajua nina akiba. Mama akipiga simu, mwanangu huku sijui nini, mjomba amemeza shoka sijui nani, naambia ah, basi sina 200,000 lakini 50 naweza nikakutumia. Unavuta tu na hiyo ndo kazi ya akiba. Wengine harusi, misiba, si ndio? Eh? He, akiba ndo inakusaidia angalau kuondoa zile aibu kwenye familia. Sasa kama huna akiba, atasema jamaa anafanya kazi kila siku, yuko busy, yuko busy, hana hela, sio anafanya nini huko mjini. So akiba. Lakini eneo la tatu la uwekezaji, investment. Hapa tunazungumzia personal finance ambayo iko connected na salary, kwa sababu salary ndo seed yetu, ndo mbegu yetu, kwa hiyo tunatakiwa tu tuizalishe. So kwenye investment unajiuliza, where should I invest? Kama una akiba ya kutosha, unaweza ukachukua ile akiba ukainvest, au kila unapopata mshahara unasema hii ni ya akiba, hii ni ya investment. Sasa kwa hela ndogo ndogo kuna sehemu ambazo tunaweza tukainvest. Kama mmesikia kuhusu UTT, mmesikia kuhusu sijui bondi, sijui vipande na vitu kama hivyo. Hizo ndo sehemu ambazo unaweza ukaweka hela ndogo ndogo, tofauti na kwenye kuinvest kwenye real estate. Real estate wanakuambia kiwanja milioni 50 au milioni 10, huna hiyo milioni 10 kwa wakati huo, lakini kwenye hizi paper assets unaweza ukaweka kidogo kidogo. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa Mwekeza, sio kama mnakijua. Unaweza ukaweka 10,000 kumi yako, hata 10,000 unaweka kule, 10,000 unaweka kule, zikijaa vizuri unazihamisha, unazipeleka sehemu kubwa zaidi, kwa sababu uwekezaji maana yake ni nini? Uwekezaji, hela yako ikuletee matunda bila wewe kutoa jasho. Hiyo ndio maana ya uwekezaji. So mimi nikichukua shilingi 100,000 nikaiweka kwenye akaunti ya Mwekeza, Mwekeza wananipa 13% kwa mwaka, maana yake 1% kwa kila mwezi. So ile nimeiweka 100,000 kule, sijafanya shughuli yoyote, wao wanalipa 1% kila mwezi. Kwa kama nimeweka milioni 1 wataniwekea 1% kila mwezi,